Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Fresh, kwema ndugu yangu?
Fresh kwema.
Kwema kabisa.
Naona uzi wa Yanga mwilini
Sasa hizi kilichobakia si Mapinduzi Cup ndugu yangu, tunasubiri Mapinduzi, Mapinduzi ikiisha tunarejea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na baadaye michezo mingine NBC Premier League itakuwa inarejea.
hapo baada ya AFCON kumalizika.
AFCON imeisha na sio kinyonge. Yaani tumeumaliza mwendo AFCON lakini tumeumaliza kishujaa, yani tumeacha historia Morocco. Bingwa mtetezi mwenyewe Ivory Coast. Huu moto kama alikuwa anauangalia jana, alikuwa anaogopa. Yaani wao wenyeji wenyewe Morocco wao hawaamini kama sisi ndo tumewapa mechi ya namna hii. Lakini karma is hivyo, mwamuzi kafanya ya kwake aliyoyafanya, wanajeshi tunarejea nyumbani.
Gamondi kocha eh?
Gamondi kocha ndugu yangu. Mbona swali lako kama limekaa kinafiki sana hivi?
Hamna.
Gamondi kocha mzuri, unajua kucheza.
Jadu aisikie.
Jadu ni mtu mnafiki sana. Unajua sio Jadu tu, watu wengi Tanzania ni watu ambao wamekaa kichukichuki kaka. Yaani mimi kufanya interpretation ya coach au mchezaji fulani ni mbaya haimaanishi kwamba huyo mchezaji ni au mimi sina hiyo guts. Mimi nikisema saizi Gamondi ni kocha mbaya kama alivyokuwa anasema, nina fact zangu ambazo kaa chini niulize kwa nini unasema Gamondi ni kocha mbaya, kwa nini unasema mchezaji fulani ni mchezaji mbaya.
Sababu ni maoni yako wewe kwa.
Kuna nyakati tulikuwa tunaambua Faisal ni bora kuliko Stephane Aziz Ki, na watu walikuwa wanakuja na facts na opinion kabisa, unaona yes, wana sababu kwa nini unasema huyu ni bora kuliko huyu. Kuna nyakati tuliaminishwa George Mpole ni bora kuliko Fiston Kalala Mayele, na watu walikuwa wanapewa hizo fact na wanakubali. Sasa nikisema mtu fulani labda ni mbaya, umenisikiliza facts zangu na opinion zangu nazoamini mtu fulani ni mbaya. Sasa wewe ukitoka huko umekurupuka kwa sababu umeshaaminishwa au wewe unajua yule ni mtu mzuri, unaanza kutukana. Yaani binafsi sipendi.
Lakini saizi umekubali.
Saa hizi kwa alichokionyesha kwenye mchezo wa jana, Miguel Gamondi kocha, yaani kama hajapewa mkataba Stars, apewe Stars mpaka 2030, 2027 AFCON inayokuja imkute yuko kwenye kikosi. Ameonyesha, yani kuna namna mimi nilikuwa sitaki kuamini kwamba kushinda dhidi ya Uganda, kufungwa 2-1 dhidi ya Nigeria, kupata matokeo ya 1-1 dhidi ya Tunisia yalikuwa yanatosha kuamini kama Gamondi ni kocha bora. Okay fine, Yanga ameshafanya mambo makubwa, ameshafanya kila kitu kikubwa. Kwa nini hujawahi kuona mchezaji anafanya makubwa Madrid, anaenda timu nyingine anafanya mambo ya kawaida, watu wanasema ni mchezaji wa kawaida? Kwa hiyo nilikuwa nina sababu zangu kusema kwa nini Gamondi alikuwa atoshi kuifundisha. Lakini kwa alivyoendelea kwenye hii michezo, especially michezo miwili wa Tunisia 1-1 na wajana, kwa mchezo ulivyokuwa unaendelea, kwa unajua kutengeneza, ku create chance za kutengeneza magoli dhidi ya didude kubwa kama Morocco sio jambo dogo. Kwa kwangu mimi nimeshawishika na nakubaliana na wengi wanaosema Gamondi ni kocha, na kwangu mimi kwa hizi mechi mbili ana deserve kupewa timu na ni kocha mzuri. Sasa ukianza kuniambia kwa nini nyuma nilikuwa namponda, hiyo ni wewe. Nilikuwa namponda kwa sababu na sababu zangu. Kuna nyakati Clement Mzize tulikuwa tunasema hafai kucheza Yanga. Kuna nyakati mpaka tukasema amemnyima kiatu Fiston Kalala Mayele. Lakini leo hii amepata injury ya muda mrefu, kila mtu anatamani kumuona Clement anarudi kwenye kikosi cha Yanga kuja kusaidia. Kwa hiyo tukio la nyuma halihalalishi kwamba nikija kusema leo mtu fulani ni bora kwamba nimechanganyikiwa. Kuna watu nimeona Instagram wananiandikia comment, wewe mnafiki sana sijui nini nini. Nimeanza kumuona ni kocha ambaye ana deserve kuifundisha timu ya taifa kwa sababu ameifanya timu imeimprove kutoka kwenye mchezo A kwenda kwenye mchezo B. Sasa wewe ukija Instagram ukiniambia ni sasa hamna comment zinanikwaza kama Kevo na kuunfollow. Mimi sijawahi kumwandikia mtu barua aje kunifollow kwenye page yangu. Sasa it's a matter ukiona sasa nimeshakuridhisha kwa mambo niliokuwa na post saizi na post upumbavu. It's your time kuni unfollow. Haina haja wewe kuja kwenye comment pale unaniambia kuanzia leo na kuunfollow. Unaniambia for what reason? Mimi binafsi matusi mimi siogopi Instagram. Na mimi Instagram nikipost kitu sijatukanwa, naanza kujishauri nikifute au ujumbe haujafika.
Unaona kama ujumbe.
Sasa kwa katika kitu ambacho usije ukajua unakuja Instagram kwangu unanitukana Kevo na kwa sababu mimi kwanza ni muumini ambaye na imani kwanza nikipost kitu ili jiwe nikilirusha kama lijapata response kubwa lijafika.
Wana
Kwa hiyo mimi matusi siogopi, ila na kuanzika na comment na kuunfollow. Yaani wewe unaniambia unaniunfollow, kwani mimi nilikuita unifollow?
Kama nyinyi ambavyo mmemwanfollow Doumbia, mmemwanfollow Balla Conte, licha ya kwamba mlitamba sana, manake huyu Doumbia ndo mlikuwa mnaita nani? AI, artificial intelligence. Kwamba anajua kila kitu.
Sasa unajua waandishi wa habari wa Tanzania wengi ni kama, yani sitaki kuwapa jina, sitaki ukituambia Balla Conte amefeli, tuambie amefeli kwa misingi ipi Yanga?
Balla Conte Sio waandishi, mlisema mkusema.
Ukituambia Mohamed Doumbia AI amefeli, amefeli vipi?
Wamefeli hawajafeli?
Dakika alizocheza Mohamed Doumbia Kwa alivyokuwa anacheza, angalia alivyocheza kwenye dabi ya Kariakoo, angalia kwenye mechi baadhi kubwa za maamuzi alivyocheza. Anaweza akawa kweli hana goli, ana assist kama namba 10, lakini haitoshi kusema Doumbia amefeli Yanga Afrika. Miezi 6 ambayo ndani ya miezi 6 Doumbia amecheza mechi ngapi tokea amekuja Yanga? Kama zinafika 10 kaka ambazo ameanza kikosi cha kwanza. Njoo tubishane. Mchezaji huwezi ukampima kwenye mechi 10 ambazo nyingine ametokea benchi, nyingine za ushindani, nyingine ambazo tena timu hadi inapata matokeo. Timu kupata matokeo, mchezaji kuwa ndani ya kiwanja haitoshi wewe kumdai assist na goals. Tunamuona tu mfano mzuri nani? Novatus Dismas. Assist sana, afungi sana, lakini unaona kazi anayoifanya uwanjani.
Asa Yanga kwani mnamtoa?
Sasa tunamtoa kwa sababu hizi in and out kwenye timu zote duniani zipo. Kobbie Mainoo United, ukiwauliza mashabiki wa nini mpaka sasa hizi hachezi, watabaki wanamlaumu Ruben Amorim. Uongo kweli?
Kwani nyinyi mnamlaumu Pedro Gonçalves?
Hatumlaumu mtu yoyote, lakini tunaona kwa kasi na mwenendo wa kikosi cha Young Africans inahitaji wachezaji ambao kidogo wamechangamka, na kwa usajili tulioufanya wa Musa Balla Conte na Mohamed Doumbia, kwa walichokideliver, kwa kasi ya Yanga inavyozidi kwenda, tutakuja kuwapoteza wachezaji. It's better tuwachukue, tuwapeleke sehemu B wakapate game time ya kutosha, then tuwarejeshe kwenye kikosi. Sisi tujawapa thank you. Mimi sijaona sehemu Yanga wamesema thank you Mohamed Doumbia. Sijaona Yanga wamesema thank you Musa Balla Conte. Ila tunawachukua tunawapeleka sehemu wapate game time ya kutosha, wakiwashe, then warudi kuja kututumikia.
Ina maana kwa saizi hawatoshi Yanga.
Sasa unasema vipi hawatoshi? Kwani Yanga tumetolewa ligi ya mabingwa barani Afrika? Tumepoteza pointi ngapi ligi kuu?
Yaani kitendo cha kuwatoa si ina maana hawatoshi Yanga.
Hapana, yani kumtoa mtu haimaanishi hatoshi. Ndio maana leo naweza nikamtoa mchezaji A kwenda timu B, alafu akafika timu B akawa Mungu kwenye hiyo timu.
Ina maana sio hadhi ya Yanga wachezaji.
Si yani si unajua kwa mfano sasa hizi Clatous Chota Chama si anahusishwa na Simba. Yanga alikuwa anafaa afai. Yanga tunaamini ni mchezaji ambaye tayari ameshakuja Yanga, anasubiri tu kuingia baadaye kumaliza mechi. Lakini sio mchezaji wa kumtegemea. Lakini timu kama Simba ambayo wanakwambia wewe ni ya 5 sijui ya 6 kwa ubora barani Afrika, wanamhitaji Clatous Chota Chama kwenye timu ambayo ya 12 barani Afrika ambaye alikuwa hapati nafasi. Kwa hiyo hizi timu zinatofautiana. Kumuondosha Doumbia sio kwamba amefeli Yanga, tunampeleka sehemu akapate game time ya kutosha. Yanga anaweza akawa anapata game time, lakini Yanga kuna pressure kubwa ambayo inamfanya Doumbia asirejee. Doumbia kumbuka amesajiliwa, amekaa miezi 6 hajacheza. Sasa mchezaji ambaye amekaa miezi 6 hajacheza kuja kwenye timu ya Yanga ambao mashabiki muda wote wanataka matokeo, lazima watasema ameprove failure, lakini mimi siamini. Yaani bora hata Musa Balla Conte unaweza kusema amezidiwa quality na kina Azizi Andambwile kila siku anacheza, ameshindwa kumshawishi mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi.
Balla Conte amezidiwa?
Mohamed, usinikope vibaya kaka.
Au amezidiwa quality na Ndambwile.
Usinikope vibaya. Yaani elewa nilichokiongea. Lakini mtu kama Mohamed Doumbia anacheza week out week in Yanga, unaona kabisa ni amekosa magoli. Nafikiria amenyimwa assist ngapi na Prince Dube. Tuone wote tu mashahidi. Mohamed Doumbia, kama Dube angekuwa anatumia zile pasi ambazo anazipiga Mohamed Doumbia, mimi kwa macho yangu hivi KMC Complex nimeziona assist kama 4 za Mohamed Doumbia, washambuliaji wa Yanga wamemnyima. Sasa unamlaumu vipi ana assist?
Kwa nini msitoe mshambuliaji mkamtoa kiungo ambaye anapika? Kama mshambuliaji anashindwa kutumia nafasi, si mnunue mshambuliaji kiungo abaki?
Tumeanza na kiungo, tutakuja na washambuliaji. Hilo ni swala la muda. Tumeanza na viungo. Tumemleta Mohamed Damaro. Pure solid compacted defensive midfield. Yaani ni defensive midfield ambaye kwanza anakupa ball territory, anakupa ball position. Yaani Mohamed Damaro sasa hivi natoka sasa kwenye hao wachezaji unaonitajia na kutajia current players wa Yanga.
Vyuma vipya hivi. Vyuma vipya.
Mohamed Damaro amebarikiwa na Mungu vitu viwili, ball territory na ball position. Ile ball territory sasa hizi na mpira naweza kuupeleka sehemu yoyote ninayotaka. Hicho kitu anacho Mohamed Damaro. Alafu ana ile ball position kwamba sasa hizi na mpira, lakini huu mpira nataka ufike kwa Max Nzengeli.
Eto ball nini hiyo?
Ball position. Yaani huwezi ukaelewa kama una lugha ya mpira mpira. Na huyu Mohamed Damaro, kama timu yako ina viungo ambao paja ulioni mguu juu uko wapi? Yaani paja na mguu havina utofauti. Usimwanzishe.
Wala ikoje hiyo?
Yaani mimi nawashauri hizi timu nyingine za ligi kuu ambazo zitakuja kucheza dhidi ya Mohamed Damaro.
Kiungo mguu ukoje?
Kama unajua kiungo wako mguu wake na paja havina utofauti, hujui paja liko wapi mguu uko wapi, kama mthibitishe Moi kwenye mifupa pale, anaweza kucheza dhidi ya Mohamed Damaro.
Kabla hajakutana na msuli wa Damaro.
Kama hawezi, usije ukasema Damaro anatia watu injury. Damaro kwanza kiungo ameshiba yule kaka.
Ukimwangalia yani afya yake sio afya ya kuitafuta tafuta.
Kajiatamia hivi.
Kama narudia tena, kama kiungo wako, sijataja timu, maana kuna timu hapa Kariakoo na kuna timu da vijijini kule, nikiwaangalia viungo wao ni ngumu kutenganisha mguu uko wapi na upaja uko wapi, wakicheza katikati dhidi ya Mohamed Damaro. Sitaki kuongea maneno mengi, lakini kama Moi hawatawapa ithibati hizo za kuwaonyesha kwamba wanastahimili kucheza dhidi ya Mohamed Damaro, kazi ipo. Tumesajili kiungo kweli kweli, na mimi nilikuwa natamani viungo wa namna ile. Baada ya kuondoka Khalid Aucho, nilikuwa nikiangalia body language ya wachezaji waliosajiliwa kina Musa Balla Conte, nikimwangalia Azizi Andambwile, nikimwangalia Zanzibar huyu Greatest Mudathiri, nikiwaangalia kina Ninju, nikiwaangalia kina Casemiro, nilikuwa bado sijapata ni kiungo lililoshiba kama Khalid Aucho. Lakini huyu Mohamed Damaro tusiongee sana.
Jibaba.
Wamesajiliwa wengi, lakini mimi kwanza huyu kama hatapata injury, kama hataumizwa, kama kocha Pedro Gonçalves atampa game time ya kutosha, huyu ndo kiungo bora wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Huyu ndo kiungo bora wa uzuiaji wa ligi kuu ya NBC.
Kiungo bora uzuiaji.
Nani atamkuta sasa Mohamed Damaro? Nani? Timu gani wewe? Wewe kuna timu kwanza kiungo ni mzito
Amzidi Yusuf Kagoma.
amecheza AFCON kwanza Yusuf Kagoma. Tuliambiwa hapa ni katakata, tuliambiwa ni kila kitu. Mabula ule pale, Novatus Dismas ule pale, unaanza vipi kumchezesha Yusuf Kagoma?
Amzidi haya zaidi.
Ona sasa unanitajia viungo ambao mimi nilikuwa nawaelezea hapa. Yaani wewe ulichokifanya umetafsiri sasa kauli yangu. Kiangalia tena Azam tena kule wanavyocheza Mapinduzi Cup. Viungo wao ni nani? Ukimtoa Himid Mao kuna kiungo wao alikuwa anacheza Simba, yani yule sasa yule nikimwangalia upaja wake na mguu wake yule yani nabaki.
Sadio Kanouté.
Sasa wale watu wakija kucheza dhidi ya Mohamed Damaro itakuwaje? Huko Zanzibar yenyewe tokea tumecheza tu jana tumeshinda 3. Unaambiwa imekuwa story sasa. Sasa hizi kwa nini tumeshiriki? Kila timu inawaambia wa viongozi kwa nini mmetuleta sisi Zanzibar? Yanga kikosi cha jana cha Yanga kile kinacheza dabi ya Kariakoo.
Mbona vipi Marouf Tchakei?
Marouf Tchakei mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri lakini si akuti ile standard ya Mohamed Damaro. Yaani ni mchezaji mzuri lakini kwa Mohamed Damaro
Sasa anacheza juu.
unajua hata kama unacheza goalkeeper. Sasa hizi haya wewe umemfananisha Tchakei, umemfananisha na nani? Na Damaro. Umesema wanacheza tofauti.
No,
Wanacheza namba tofauti. Mimi sinakwambia nani ni mimi nimekwambia Damaro ni bora kuliko Tchakei kwa sababu ya sifa zake uwanjani.
Anasema
Sasa hizi yule pale Djigui Diarra, yule pale Djigui Diarra. Unataka kufanya usajili, umepewa Djigui Diarra. Si anacheza goalkeeper? Umepewa na nani? Umepewa labda na mchezaji gani? Wapo hapo ukoloni. Umepewa na huyo Yusuf Kagoma. Bila kuangalia kwenye timu yako unahitaji nani? Unamchukua nani? Kwenye timu yako sasa hivi una Kamara, una Foba. Kwenye kiungo labda una Andambwile, una Khalid Aucho. Wachezaji utawaangalia kwenye position kama wako timu yako moja. Lakini kuna mchezaji daraja lake ni kubwa. Yaani sasa hizi wewe huwezi, timu yako inamhitaji kiungo lakini sokoni yuko Diarra na kiungo, afu ukamchukua kiungo wa kuokota okota ukamwacha Djigui Diarra. Unamchukua kwa sababu unajua kuna siku atakusaidia. Kwa hiyo kwangu mimi swali lako la kuniambia anacheza namba tofauti, kwangu mimi Tchakei na Damaro, Damaro naondoka naye bila kuangalia position ipi, hata kama ni mmoja golikipa.
Mi nilikuwa namaanisha Tchakei kwa nafasi aliyochukuliwa, kwa maana Doumbia ameondoka na ni kama Tchakei amekuja kuwa replacement yake kwenye advanced playmaker.
Yanga ni timu ambayo imebarikiwa playmaker. Pacome anaweza akacheza as playmaker, kutoka winga akaja kucheza as playmaker. Max Nzengeli anaweza kufanya hicho kitu. Mudathiri haya mara kibao tu amefanya hicho kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye timu yangu mimi nilikuwa na uhitaji wa Damaro kuliko Tchakei. That's why namsifia hapa Damaro sana kuliko Tchakei. Tchakei ni mchezaji mzuri na kama Yanga atatumika vizuri kuna kitu anaenda kukionyesha, lakini matamanio yangu makubwa ni kumuona week out week in Mohamed Damaro anacheza.
Bwana kocha anasema anaingia sokoni kutafuta mshambuliaji Pedro Gonçalves.
Kocha wa timu gani? Sijai mimi kumsikia akiongea hivyo.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Itakuwa wewe umechukua mitandao.
Kazungumza Zenji.
Akaongea anaenda kutafuta mshambuliaji.
Kwani Yanga mhitaji mshambuliaji mwingine? Kwa sababu Mzize ana majeraha.
Binafsi mimi namuona Mzize anapona kaka soon.
Andy Boyeli nimesikia ndo hivyo naye tena.
Boyeli aondoke kaka. Mimi sijawahi kumkataa mchezaji lakini Boyeli aondoke kaka. Wewe mshambuliaji hawezi kuwa unalipa goli mgongo, utafunga saa ngapi kaka? Mimi Boyeli mimi nimemkataa kaka.
Sasa ndo anaenda kureceive mpira.
Wanasemaga si uwezo ukamkataa mchezaji wa timu yako. Boyeli sio kwangu mimi, yani amezidiwa vitu vingi na Kennedy Musonda. Andy Boba Boyeli amezidiwa vitu vingi na Kennedy Musonda.
Ni mara 10 mngemchukua Tasoa.
Sasa sisi hatuwezi sisi sio kituo cha malezi kaka. Yaani sisi tuchukue mchezaji tena tuje kuanza kumfunza nidhamu.
Kivipi?
Sio umeona majirani walisema wanamchukua atakuta nidhamu kwa Kapombe. Kapombe amestaafu saizi. Mbona ameshafungiwa mechi 5? Nidhamu ni jambo zuri sana kwa mchezaji mpira miguu kuliko kitu chochote.
Jonathan Sowah si tumemkataa Zanzibar kwa matendo yake ambayo amekuwa akiyafanya wiki out wiki in akiwa Singida. Hata Simba tuliwaambia mnamchukua mshambuliaji lakini ni chizi. Alianza kuonyesha utovu wa nidhamu kuanzia kwenye utambulisho. Huwezi ukachukua picha wewe ya mtu ambaye anadhaniwa kuwa mtu mwingine, wewe mchezaji professional unaojielewa, hata kama ni idara ya habari imekulazimisha ukafanya kitu hicho. Wachezaji tunawajua machua duniani hapa, wanaenda kwenye timu nyingine wanaambiwa, wanapewa na script kabisa za maneno ya kusema. Lakini huwezi ukawakuta wanasema. Mchezaji yote anayejielewa na matured hawezi akafanya utambulisho kama Sowah aliyokubali kufanya kwenye department ambayo ya Simba aliyokuwa amemwandalia. Yaani wewe unawekewa picha ya mtu ambaye zamani ulikuwa unajinasibu unasema ni kama mzazi wako amekuleta Tanzania, kwa sababu tu umeshindwa kwenda kwenye timu yake, kwenye utambulisho unakubali kuchana picha yake eti cha ana nidhamu yule shi.
Kwa kilichofanyika Yanga kwenye dirisha lililopita, dirisha kubwa la usajili, ni sahihi kusema kwamba Yanga wamefeli kwenye usajili wa dirisha kubwa lililopita kimataifa, kwa sababu tukiangalia Ecua ndo hivyo.
Umenikumbusha Celestine kuwa
Ona nini? Duduasha. Maana wenyewe mnamuita Duduasha.
Mungu ndo anayejua kaka. Lakini ninachojua mimi, huwezi ukasema Yanga wamefeli kwenye usajili. Unasema vipi Yanga wamefeli kwenye usajili? Sisi Yanga
Doumbia, Balla Conte waliosajiliwa wanaondoka. Ecua ndo hivyo naye wewe mwenyewe hapo umetikisa kichwa kusikitika. Boeli.
sasa shida inakuja. Nyie mlitaka waliosajiliwa waanze kikosi cha kwanza, wacheze wiki out wiki. Sisi Yanga tunapoenda kufanya usajili tuliwaambia sisi tunaongezea nyama kwenye kikosi chetu. Hatukusema tunaenda kuleta mchezaji ambaye anakuja kutoa nafasi ya Mudathiri. Hatukusema tunaenda kuchukua mchezaji ambaye anakuja kumpokonya namba Shedrack Isaka Boka. Hatukusema tunaenda kumchukua mchezaji ambaye anakuja kucheza nafasi ya Stephane Aziz Ki aliyeondoka. Hatujasema tunamchukua Musa Balla Conte kuja kuwa mbadala wa Khalid Aucho. Tulisema tunaenda sokoni kuchukua wachezaji wa kuja kuliimarisha benchi la Yanga na kuongeza ukubwa wa kikosi cha Yanga. Sasa Yanga as we speak, michezo ikilingana kwenye ligi, Yanga tuko juu. Ligi ya mabingwa tu ilivyoanza msimu jana ambao Aziz Ki alikuwepo, Khalid Aucho alikuwepo, Yanga tumeshindwa kwenda katika hatua inayofuata baada ya hatua ya makundi robo finali. Tumeshindwa kupata goli moja. Hao wachezaji ambao mnaamini kwamba replacement zake zimefeli Yanga. Yanga ya msimu huu tayari imeshapata alama 3 kwenye ligi ya mabingwa kwenye hatua ya group stage. Tumeshapata away alama 1, alama 4. Msimu jana mechi mbili zilivyoisha za CAF group stage, tulikuwa na alama 0, tumefungwa na Al Hilal Omdurman nyumbani, tumeenda kufungwa na MC Alger. Msimu huu Yanga tumeweza kuchukua alama 4 kwenye mechi mbili za awali. Unasema vipi usajili umefeli? Msimu huu Yanga tumeshachukua alama nyingi kwenye ligi kuliko mechi za hizi hizi ambazo tumecheza idadi hizi hizi mechi 6 kuliko msimu. Usajili wa Yanga haujafeli, ila expectations za waandishi wa habari, watu hoya hoya kwenye mpira ndio yani usajili nyama tulizoongezea kwenye kikosi hatujawatimua kaka.
Kwani waandishi wa habari ndo wamewatimua Doumbia na Balla Conte? Si viongozi ndo wameondoa?
Yaani mimi sitaki kuamini mtu ananiaminisha kwamba Yanga tumefeli kwenye usajili wapi?
Basi mmewaondoa. Mmewaondoa.
Umeona taarifa wapi ya Yanga ambao wameposti Balla Conte ameondolewa na Mohamed Doumbia?
Unahisi Doumbia na Balla Conte wanastahili muda zaidi ndani ya Yanga?
Hawajacheza chini ya kiwango, hata wakipewa muda bado mimi nitaona tu shega. Yaani mimi sitaki kuniaminisha kwamba Yanga tumefeli kwenye usajili msimu huu. Usajili tulioufanya sisi tulikuja kuongezea nyama. Either nyama sasa zinaweza zikawa zimeshiba au zijashiba. Kuna wachezaji timu B hapa wamesajiliwa, tuone hata wakicheza. Wako wewe Semfuko umemwona wapi? Ongea ukweli, wewe Semfuko umemwona wapi?
Zanzibar kauwasha juzi.
Jana, juzi.
Kauwasha?
Juzi. Duchu umemwona wapi kaka? Mwaka wa 3 huyu. Yaani kaka, hiyo ni juzi sasa imeje?
Washa juzi.
Mwembe Makumbi she, Mwembe Makumbi. Usitake nikaongea hapa kwenye mic nikaonekana na dharau timu za watu. Kuna timu zimechukua wachezaji hapa wameishia kupiga nao picha.
Bajabiri tunaona juzi kaweka kamba.
Sasa kaka, mchezaji amekaa kwenye timu miezi 6 anauguza majeraha. Magoli anaweza kafunga hata Djigui Diarra kaka, achana nayo. Mimi naongelea sajili zimefanyika hapa, kuna timu zimefanya sajili hapa kaka.
Kwa sababu tukiongelea kwa upande wa watani wenu ambao watu wanalinganisha wakisema kwamba Yanga wamefeli katika usajili. Bajaber licha ya kwamba alikuwa na majeraha alirudi mechi yake ya kwanza, tachi yake ya kwanza akaweka kamba, na Mapinduzi tumeona pia alichokifanya. Kante licha ya kwamba
Licha ya nini? Anapiga watu mateki, licha ya nini kaka? Licha ya nini?
kaperform, lakini licha ile kadi nyekundu pamoja na kufungiwa mechi 5.
Kaperform wapi? Huyo Mohamed, ngoja, unataka kuniaminisha Kante kaperform wakati huyo Doumbia ambao unaniambia mimi kafeli Yanga, ngao ya jamii walipokutana, kuna mtu alikuwa ananing'inia kwenye viuno vya wachezaji wetu.
Yaani huyo Doumbia mnamkataa nyewe mnafeli, mnasema amefeli. Huyo Kante mnayeamini nyie amefaulu Simba, anacheza sijui ukiacha adhabu aliyopewa ya kufungiwa mechi 5, alikuwa anamng'ang'ania Doumbia kiunoni hivi kwenye ngao ya jamii. Hivi ndio maana nakwambia aje usiseme watu wamefeli.
So ana goli zake tayari 2 sijui 3 kwenye ligi.
Andy Boyeli ambao mnaamini wote sio mshambuliaji. Na mimi mpaka nasema amezidiwa quality na Kennedy Musonda. Ana goli hizo hizo mbili kwenye ligi kuu. Sasa ni goli, mimi ndio maana nakwambia, yani ukiniambia Bajaberi amefunga goli la kwanza alowafunga Mbeya City, hata wewe unafunga. Ile ya Zanzibar dhidi ya Mwembe Makumbi ile ndio huzuni kabisa. Yaani ile sio hata, yani ile hata ukimchukua mchezaji yoyote wa timu ya wanawake anafunga. Yaani ni magoli easy ambayo huwezi ukayarate. Mchezaji ni ongeleni uzito wake kiwanjani, mchezaji kukimbia ni issue.
Bwana,
Mnajificha kwenye magoli. Bana, sisi Yanga hatujafeli kwenye usajili, ila expectations za watu, waandishi. Unajua waandishi wa habari ni watu waongo sana. Tuliambiwa balaa jipya kwenye ligi. Wewe huyo Doumbia hajacheza miezi 6, unatuambia vipi balaa jipya?
kwani waandishi ndo alimuita Doumbia AI?
Sasa AI anaweza kweli akawa anacheza kwa akili kubwa. AI, unajua Ali alisema AI kwa anavyo operate Doumbia uwanjani. Kwa hiyo kutuambia Doumbia ni balaa jipya ligi kuu ya NBC, mimi ndo nakataa. Ila anaweza akawa kweli ni AI.
Bwana, kwa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba tunaona hapo kimya kwenye usajili.
Hawana hela kaka.
Kina Kisugu hawajakwambia kwa kuna nini?
Hawana hela. Wewe unawajua Simba, unawasikia wewe. Wana mbwembwe sana kwenye usajili ila hawana hela. Tungeshaambiwa hapa Haruki. Tuliambiwa mpaka mchezaji ni SGR.
Yeye anasimama tu.
Kaka, yani katika timu ukiongelea inafeli kwenye usajili, uwezo ukaacha kuongelea Simba. Ila kwa sababu Yanga wachezaji watatu hapa wamecheza vibaya miezi 6 hii, inaonekana Yanga kwenye usajili sisi ni hamna shughuli.
Hawana hela kwani hawana tajiri?
Sasa tajiri leo amenuna, kesho amefurahi. Wewe wale hawana hela kaka. Tajiri sasa hizi kashasema na mimi niangalie wanafanya nini. Ndio wameenda kuchukua wachezaji Kenya. Mchezaji anamchukua Kenya anakuja kufanya trial, atakupa nini? Atakupa nini? Mwembe Makumbi unashinda goli moja la Ngekewa. Unashindwa kufanya usajili. Yule nani? Okejepha. Kila mtu alikuwa kimya hapa thank you yake. Lakini wakati anakuja tuliaminishwa ni MVP. Budo Mutale huu ni mwaka wa 3. Kule TikTok namba zake ni balaa. Ila uwanjani ni huzuni.
TikTok
Ni balaa. Yaani sasa hivi tukisema tunampa TikTok bora michezoni, hiyo tuzo no doubt ni Budo.
viuno hivi.
Yaani ni amapiano sawa, shega shega sawa. Yaani kule TikTok yeye Nio Maema wakati anakuja kuna mchambuzi X, sitaki kumtaja jina.
Ngeli fresh.
Alituaminisha ni new Clatous Chota Chama kwenye ligi yetu.
Kwa nataka kusema kati ya Simba na Yanga, Simba ndo amefeli kwenye usajili kuliko Yanga.
Nitajie wewe ambao unaamini Yanga wamefeli.
Mimi ndo nakuuliza wewe.
Wewe umenitajia Celestine Kuwa, umenitajia Mohamed Doumbia, umenitajia Musa Balla Conte. Mimi naanza kukutajia Augustine Okejepha.
Anazungumza kwenye dirisha lililopita kubwa la usajili.
Sasa humo si wapo wengi kina Semfuko. Unataka nikutajie nani?
Kwa Simba amefeli kuliko Yanga kwenye usajili.
Simba anafeli kila siku kwenye usajili. Simba anafeli. Sasa Jasi Hashimu wao walimchukua Hussein Abel. Sasa hizi kwa sababu ameumia yule Yakubu na ameumia Pinpin Kamara, wanatafuta goalkeeper mwingine. Wakati scout wao anamfanyia scouting Hussein Abel, hakujua ni goalkeeper wa viwango vya kawaida. Sijui unanielewa nini nakwambia? Mimi nachoamini Tanzania watu wanalipwa ili kuisema timu fulani. Ukiangalia wachambuzi wanavyo address sajili za Mohamed Doumbia na Musa Balla Conte, afu kafikiria madudu yaliyokuwa ndani ya kikosi cha Simba, ndio unakuja kuamini kwamba si hawa watu hapa walishusha jezi bei, kila mtu akasifia. Si hawa hawa jezi walibandua wakabandika matangazo ya CAF, kila mtu akasifia. Kuna kikundi cha wachambuzi kishalipwa kifanye kazi na Simba kuichafua Yanga. Kitu ambacho Yanga sisi tushajiandaa na tunajua hicho kitu kipo. Doumbia hajafeli, narudia tena Doumbia hajafeli, Ecua hajafeli, Balla Conte hajafeli, ila wamepata nafasi chache ambazo wameshindwa kuonyesha ubora. Na hizi timu zetu za Kariakoo kumvumilia mchezaji ni big no. Kwa hiyo wanapelekwa sehemu wakaongeze kiwango.
Kwa namna unavyotazama, semaji alisema leo au kesho vyuma vinaanza kutambulishwa. Chuma kimoja Emmanuel Mwamengo jana kascore kwenye mechi yake ya kwanza. Hivyo vinavyokuja vipi?
Ndio tuvisubiri kuja kuviona, ila waliosajiliwa mpaka saizi big yes.
Sasa naogopa kusifia kabla.
Damaro big yes. Yani sio unasifia vipi? Yani Damaro si tushamuona anacheza Singida. Mchezaji, unajua Budo Mutale hakuna mtu aliyemuona wakati anakuja. Tuliambiwa ni SGR.
Alicheza na Paradise na Mozi 2-2 Simba na 1-1 hapa.
Ule ni uongo. Kutuambia mchezaji amekuja leo, kutuambia ni balaa jipya mjini.
Huo ni uongo. Mohamed Damaro amecheza wiki out wiki in Singida, tulikuwa tunamuona. Hakuna timu ambayo ilikuwa imtamani ya Kariakoo. Leo hii amekuja Yanga anasema vipi, acha tumuone.
Kwamba Simba alikuwa anamtamani Damaro.
Tushamuona. Mwanengo hujamuona TRA anavyocheza?
Umemuona?
Kuna mtu ajui Balala Mwanengo? Sasa hizi sasa tunataka tuwachukue wachezaji ambao mmeshawaona, ili wakija Yanga wakikosa nafasi za kucheza msiseme usajili umefeli. Mseme tu bwana hapa Yanga hawajapewa game time ya kutosha. Kwa sababu huyu Doumbia hamjamuona. Mmeweka expectation kichwani sijui za vitu gani. Huyo Balla Conte mmemuona kwenye mechi mbili za Simba na Function. Sasa acha tuwachukue ambao mnawaona. Na pale kwao kuna wachezaji wetu. Kwa hiyo tukiwachukua wakija Yanga tukiwatoa kwa mkopo.
Wapi? Bwana wapi?
Unajua sasa hizi hamna mtu anakuambia Chama alifeli Simba, alifeli Yanga.
Wapi kuna wachezaji wenu?
Kwenye timu yao kuna wachezaji wetu kaka.
Timu gani? Kwa mnyama?
Sasa hey,
Kivipi?
kuna wachezaji wetu wawili pale kaka.
Ndo wao ambao Ahmed Ally anasema mpaka wastaafu.
Kina nani hao? Amesema mpaka wastaafu.
Amesema wachezaji Yanga kuchukua wachezaji Simba mpaka wafike umri wa pensheni.
Sisi pale tunachojua tuna wachezaji wetu wawili. Sasa ni saa ngapi, dirisha dogo dirisha kubwa, waje sisi hatujui. Tunachojua pale kuna wachezaji wetu wawili. Wacheza nafasi za mbele. Hamna beki pale ambayo tunamtaka, kawaida sana. Hakuna kipa tunayemtaka, kawaida sana.
Kibu Dennis na Elie Mpanzu.
Hapana kaka, Kibu Dennis mchezaji mwaka mzima magoli mawili anakuja Yanga kufanya nini?
Eli
Kuna wachezaji wetu wawili. Sasa usianze kunichimba. Kuna wachezaji wetu wawili, sio Kibu, sio Kibu wala sio Mutale wala sio safu nzima ya kiungo ya beki wala ya goalkeeper.
Kibu Dennis umemkataa kwa nani?
Kuna kiungo wetu yuko pale.
Wala sio Mpanzu.
Kuna kiungo wetu na forward wetu yuko pale.
Wala sio Mpanzu.
Sasa huyo mimi sijui. Ila kuna wachezaji wetu wako pale na tutawachukua. Sasa unajua uzuri wa kumchukua mchezaji huku akija timu yetu, hizi kelele za Doumbia amefeli, Balla Conte amefeli zinaondoka. Ndio maana Clatous Chota Chama tulipompeleka Singida ulisikia kelele nyingi, lakini ukusikia amefeli Yanga. Kwa hiyo unapomchukua mchezaji X kwenye timu yao, anapokuja timu yetu akikosa game time ya kutosha, hizi kelele utaziona. Sasa hivi tumeamua kudili na wachezaji ambao wanafahamika, ili tukiwachukua Mudathiri akija akionyesha ubora kuliko wao tuliowachukua, wasiseme amefeli, ila waseme tu pale Yanga amekosa game time ya kucheza.
Okay. Bwana mimi naomba unitajie tu wanaweza akawa ni nani bora zaidi ya huyu ambaye nitakutajia. Labda namweka hapa Doumbia na Jean Charles Ahoua.
Tough. Tough.
Tough.
Hey.
Ngumu.
Au unajua achezi sana lakini ana assist, anafunga. Set pieces anazitumia vizuri. Doumbia hafungi wala assist lakini anacheza vizuri uwanjani. Kwa hiyo yani tough, tough 50-50.
Sasa wewe unafunga na kuassist na kwaje tough wakati wanacheza vizuri tu.
50-50. Sasa unajua yani ndio hapo sasa, yani kuna mtu anaangalia mpira kwa namba, kuna mtu mpira anaangalia uwanjani. Anavyo operate Mohamed Doumbia uwanjani na anavyo operate Jean Charles Ahoua ni ngumu kumchagua Jean Charles Ahoua. Anavyofunga na kuassist Jean Charles Ahoua ni ngumu kumchagua Mohamed Doumbia.
Doumbia na Maurice Abraham.
Doumbia naondoka na Doumbia.
Na Maurice Abraham.
Naondoka na Doumbia.
Ekuwa na Mpanzu.
Naondoka na Mpanzu bwana, si kitu kiko serious direct hicho. Naondoka na Elie Mpanzu Kibisawala. Naondoka na Volcano Mpanzu Kibisawala.
Mapema tu.
Mapema. Sasa mimi unajua sinaga unafiki kwenye mpira.
Kwa nini?
Wewe Elie Mpanzu Kibisawala ashakuwa mchezaji bora Kongo huko she. Huyo ashakuwa mchezaji MVP ya Ivory Coast, lakini anavyocheza uwanjani Elie Mpanzu, wewe bwana, timu gani sitamani kuwa na Elie Mpanzu Kibisawala bwana?
Mpaka Yanga mnatamani?
Kibisawala na huyo uliyemtaja, mimi naondoka na Kibisawala.
Mpaka Yanga mnatamani kuwa na Eli?
Si mchezaji wetu Celestine kuwa. Kuna vitu ni fact, huwezi ukapinga. Naondoka na Mpanzu.
Leo kesho Engineer Hersi anataka kufanya usajili wa mchezaji mmoja kutoka Simba. Unaweza ukamshawishi amchukue Elie Mpanzu?
Unajua Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, hata kama anaweza kweli akaja Yanga na asianze kikosi cha kwanza, lakini ni mchezaji ambaye anakupa kitu.
Hata kama
Anaweza akaja Yanga kweli yule na asianze kikosi cha kwanza. Tuliwaambia hivi hivi kwa Clatous Chota Chama mkabisha. Mliona kilichotokea. Kwa hata kama Mpanzu anakuja Yanga leo, hata kama hataanza ni mchezaji mzuri. Yaani haina yani kisa mimi Yanga nikae hapa kwenye mic nikwambie kwamba Mpanzu ni mchezaji wa kawaida sana.
anajieleza.
Mpanzu ni mchezaji mzuri na akija Yanga ni fresh tu. Na tukimkosa nao ni sawa kwa sababu Yanga tuna quality kama za Mpanzu. Ila kumwepo naye kwenye timu fresh, Mpanzu mchezaji mzuri kaka.
Jingine Pimpin Kamara.
Acha ujinga wewe. Jigi hakuna goalkeeper yoyote. Hakuna. Unajua alishafananishwa mpaka na kina Matampi na kina nani? Djigui Diarra. Sasa hizi alipofika na ninavyomuona Rory wa South Africa Williams. Mimi namchukua sasa hizi Djigui Diarra. Djigui Diarra ni more than goalkeeper. Ni kapteni, ni goalkeeper, ni sweeper, ni anacheza, ni beki, ni kiungo, ni kiongozi, ni kila kitu.
Beki, kiungo.
Kwa kwangu mimi sasa hizi sio tu huyo.
Musa Pinpin Camara kwa sababu yuko Simba, amezoea kulinganisha kitu cha Simba na cha Yanga. Hata yule pale Rory Williams, hata huyo tu sasa hizi, hata huyo tu goalkeeper sasa hizi wa Al Ahly na Misri.